Haya, karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kevin Patrick Yondani ametangaza rasmi kuweza kuachana na soka ama ametangaza rasmi kuweza kustaafu soka. Kivipi, imekuwaje na hatujamshuhudia kwa kipindi sasa kwenye kikosi cha Young Africans na kwenye michezo kadhaa ambayo kikosi hicho kimeshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Naondana na taarifa hiyo na itakufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa ku subscribe na baadaye hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Unaweza pia kumvuta na mwingine na ukamwambia hapo ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hapo nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo ninazo kuhusiana na Kevin Patrick Yondani, inawezekana huu ndo ukimya ambao ulitawala na hiki ndicho kilipelekea Kevin Patrick Yondani kuwa kimya ama kilifanya Kevin Patrick Yondani tusimshuhudie kwenye kikosi cha Young Africans toka mwalimu Luki Eymael alivyotua kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kevin Patrick Yondani amekosekana kwenye michezo kadhaa ambayo kikosi hicho kilikuwa kikicheza au michezo tofauti tofauti ambayo walikuwa wakiicheza. Kevin Patrick Yondani amenukuliwa mwenyewe akizungumza kuhusiana na taarifa za yeye kuamua kuachana na soka ama kustaafu kwa kifupi unaweza kusema hivyo, na kutundika daruga moja kwa moja, na ameeleza hayo wakati akizungumza na chombo kimoja cha habari, na akasema kwamba nina muda mfupi sana wa kuendelea kucheza mpira na nitastaafu kwa heshima ili kuwapisha vijana. Akaendelea kusema kwamba Yanga ni klabu iliyonipa heshima na maisha kwa maana ya maendeleo. Siku nitakayoondoka Yanga ndio siku nitakayostaafu, soka langu litaishia hapa. Ni maneno ambayo amezungumza Kevin Patrick Yondani kuashiria kwamba muda wake pia unaelekea ukingoni ama anaelekea mwishoni kwenye kusakata kabumbu ama kwenye kucheza soka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumikia kikosi cha Young Africans kwa kipindi kirefu zaidi ama kwa muda mrefu zaidi ukilinganisha na wachezaji wengine ambao pengine walianza nao sasa hivi wengi tayari walishakwisha kustaafu ama hawachezi tena mpira na wanaendelea shughuli nyingine. Siku chache zilizopita Kevin Yondani alinukuliwa akisema kwamba niko fiti sasa hivi, nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la tumbo lakini nimerejea, na wapenzi pamoja na mashabiki watarajie kuweza kuniona uwanjani nikirudi kwa kasi kwenye kikosi cha kwanza. Ndivyo ambavyo alizungumza Kevin Patrick Yondani, na hii ni mara baada ya yeye kuweza kukosekana kwenye kikosi kwa michezo kadhaa ambayo timu yake ilikuwa ikicheza, ikiwemo mchezo ambao Young Africans walisafiri na kuelekea mkoani Singida kuonekana wala hakuwepo sehemu ya kikosi hicho, lakini pia mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam Football Club ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam hapa, Kevin Patrick Yondani pia hakuwepo. Na kuna taarifa ilieleza moja ya taarifa ambayo ilitolewa na alinukuliwa akizungumza kocha mkuu, namzungumzia Luki Eymael, na kusema kwamba yupo Young Africans kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba pia swala la nidhamu linakaa sawa ama wachezaji wanakuwa na nidhamu kuliko kitu kingine chochote, na akawataja Kevin Patrick Yondani pamoja na Papi Kabamba Shishimbi mnatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Na kocha alieleza hayo mara baada ya kutokuonekana kwa wachezaji hao wakati yeye alivyokuwa ametua kikosini ama wakati mabosi wa Young Africans wanamkabidhi kikosi hicho. Papi Kabamba Shishimbi alikuwa amesafiri kuelekea kwao nchini DR Congo na alipewa ruhusa kwa ajili ya kwenda kuona familia, lakini kocha baadaye alikuja akahoji akasema kwamba mchezaji anasafiri vipi wakati ligi ikiwa inaendelea, lakini akasema kwamba sijafurahishwa na kitendo hiki cha wachezaji kuondoka wakati ligi ikiendelea. Lakini pia akamzungumzia Kevin Patrick Yondani na kusema kwamba Yondani pia amekuwa ni mtu ambaye anachelewa mazoezini. Kwa hiyo pia alisema kwamba Kevin Patrick Yondani anatakiwa kuweza kujirekebisha kuhusiana na hilo ama juu ya suala hilo. Sasa pengine hiki ama mambo haya yanaweza akawa yamemfanya Kevin Patrick Yondani kuweza kukosekana kwenye kikosi cha kwanza baada ya kocha Luc Eymael kuweza kutoa kikosini hapo na kueleza kuhusiana na swala zima la nidhamu. Ikumbukwe Yondani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza michezo mingi ama amecheza muda mrefu zaidi na kikosi hicho cha Jangwani ukilinganisha na wachezaji wengine ambao wapo kikosini sasa hivi, na amefanikiwa kuweza kucheza kwenye vilabu viwili kwa mafanikio makubwa, kwa maana kwamba alicheza akiwa na Simba Sports Club na baadaye akaja akahamia kwenye kikosi cha Young Africans na kucheza pia kwa mafanikio makubwa zaidi. Akiwa na kikosi cha Simba alifanikiwa kuweza kutoa mataji yakiwemo ya ligi kuu, lakini pia akiwa na kikosi hicho alifanikiwa kuweza kujulikana zaidi ama kuweza kujitangaza zaidi na watu wengi sana kuanza kumfuatilia Kevin Patrick Yondani. Lakini pia mbali na kuchezea Simba, wakati akicheza Simba alipata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi cha kwanza, ama alikuwa ni mchezaji ambaye aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, lakini pia akacheza kwa mafanikio makubwa na mpaka leo hii Kevin Patrick Yondani, makocha wote ambao wamepita kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, zungumzia Taifa Stars, wote walimtumia ama alifanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kwenye michezo yote ambayo kila kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho ama kila mwalimu aliyepitia kwenye kikosi cha Taifa Stars. Na baadaye alikuja akahamia upande wa pili ambako ni kwa watani wa jadi wa Simba Sports Club, na zungumzia Young Africans, ambapo wakati Yondani akiondoka, mashabiki wa Simba Sports Club walizungumza vitu vingi sana, ikiwemo kusema kwamba Yondani amewasaliti ama amekuwa msaliti, imekuwaje amehamia upande wa pili. Lakini nafikiri ni mapenzi yake ambayo aliona kwamba wakati wake umefika na amekwisha kuitumikia Simba, basi akaona sasa ni wakati wa kwenda kuitumikia Young Africans. Na wachezaji wengi ambao tunao ama wanaocheza hapa nyumbani nchini Tanzania, hakuna mchezaji ambaye atamani kuweza kuchezea vilabu hivi viwili vikubwa vya Simba pamoja na Young Africans. Kila mchezaji utakapomuuliza basi atakwambia ndoto yake ni kuweza kuichezea Simba au Yanga. Kevin Patrick Yondani amedumu kwa misimu 13 mfululizo bila kupungua wala bila kukosekana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, lakini pia hiyo misimu yote ama nyakati zote hizo pia amekuwa mchezaji mwenye kiwango zaidi, na wengine wakimtaja na kusema kwamba pengine Yondani anaweza akastaafu kwa heshima zaidi kama akiendelea kuwa na nidhamu, na akawa akitolewa mfano akilinganishwa na baadhi ya wachezaji akiwemo kina Fabio, akiwemo kina Nadir Haroub Cannavaro ambaye alistaafu kwa heshima kubwa sana akiwa kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kucheza pia kwa mafanikio makubwa, na nyota wengine ambao wa Kitanzania walishawahi kuweza kutumikia timu hizo tofauti. Yondani aliwahi kueleza siri ya yeye kuweza kudumu kwa muda mrefu ama kucheza kwa muda mrefu zaidi kwenye karia yake ama kwenye soka tangu alivyoanza kuweza kufahamika ama tangu alivyoanza kucheza. Akafichua na kusema kwamba siri ni mazoezi, lakini pia kuwa na nidhamu unapokuwa uwanjani. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vilinifanya Mimi kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa, lakini ndivyo ambavyo vilinifanya mimi kuweza kudumu kwenye timu hizi ama kwenye kiwango hiki ambacho ninacho mpaka hii leo, na kueleza kwamba watu wengine pia wanatakiwa kuweza kujifunza kupitia yeye na kuwa wasikivu ama kusikiliza yale maagizo ambayo wanakuwa wanaagizwa ama kile ambacho kocha anakuwa anakiagiza wanapokuwa wako mazoezini ama wanapokuwa wapo kwenye mchezo. Na akasema yeye ni mtu mzuri ambaye akiwa uwanjani huwa hapendi utani wala hapendi masihara, na yeye mara nyingi anapocheza anakuwa si rafiki, lakini atakapotoka nje ya uwanja basi mnaweza mkazungumza vizuri tu. Lakini pia umri sasa unaonekana kuweza kumtupa mkono, huku wengi wakishauri na kusema kwamba ni muda sahihi wa Kevin Patrick Yondani kuweza kupumzika ama kuweza kuachana na soka na kuweza kupisha watu wengine. Michezo mingi ambayo ameicheza, lakini pia amekuwa na mafanikio kwa miaka yote ambayo alicheza kwenye kikosi cha Young Africans pamoja na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa Yondani kuweza kuachana na soka, na hizo ni taarifa ambazo zimenifikia nikaona vyema pia niweze kukufahamisha. Pengine ndo hiki kimya ambacho kilikuwa kimetawala ama wakati wote ambavyo alikuwa amekaa kimya, pengine ndo haya ambayo bado akiyatafakari. Wachezaji ambao walicheza nao nimeshakwisha kuambia kama kina Cannavaro tayari walishaachana na soka, lakini wapo kina Bobani ambao sasa hivi na wenyewe wanaelekea mwishoni, kina Othman Idi Chuji ambao pia wanamalizia karia yao ama wanamalizia soka lao. Na ukitazama umri pia wa Kevin Patrick Yondani miaka 35 sasa, na amezaliwa mwaka 1984 jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wakati ama naweza kusema kwamba Kevin Patrick Yondani atastaafu kwa heshima kama mwenyewe ambavyo anasema ama kama kile ambacho pia alikieleza. Una mtazamo gani ama una maoni gani juu ya kile ambacho ameweza kukieleza Kevin Patrick Yondani? Utamshauri kipi ama unamshauri kipi? Kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam miezi kadhaa hivi iliyopita, kama sio mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana ndio aliwashauri mzee wa Ouagadougou, amzungumzia hapa mchezaji kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, Erasto Nyoni, alivyotaka kuweza kustaafu, lakini ilikuwa ni kuichezea timu ya taifa, akashauriwa akasema kwamba bado timu inamhitaji na akaweza kurejea tena kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars. Maoni yako ni yapi? Una chochote cha kuweza kuzungumza kuhusiana na Kevin Patrick Yondani? Na nafikiri mashabiki na wapenzi wa Young Africans watamisi zaidi kazi yake ambayo alikuwa akifanya ama kile ambacho alikuwa akikifanya anapokuwa dimbani. Kwangu mimi Yondani ni beki bora wa muda wote kwa nyakati ambazo nimeweza kumshuhudia akilisakata kabumbu, na alikosa mshindani kabisa kwenye nafasi yake ama katika eneo la beki wa kati mpaka hii leo bado anawasumbua. Hata kama atastaafu, lakini bado umri bado soka litakuwa limebakia miguuni kwake.